Sasa mara nyingi watu ambao wanamtoa mtu nje ya reli ni marafiki. Nashangaa ulikuja hapa kwa ajili ya kutafuta Mungu, ghafla unapata rafiki taratibu anakutoa nje ya reli, au kwingine kokote kule. Na hii wayumbisha watu wengi sana kokote katika maisha. Ukishakuwa na jambo umelifikiri, umetumia akili nyingi kulifikiri na kulikubali kwamba hii ndio dira. Watu kama hao wakikoseaga, watu ambao hawatoki nje ya reli kienyeji yenyeji, wakikosea huwa wanakosea kweli kweli, lakini wakipatia wanapatia kweli kweli. Akikosea kwa sababu aliamini sana na aliwekeza pale fikra zake zote na moyo wake wote hapo, anakuwa amekosea kweli. Lakini akibahatika kwamba amepatia, na njia ya kupatia kwamba uko katika njia sahihi, ziko njia nyingi za msingi 7. Biblia moja, Biblia ndio ya mwisho tuseme, lakini mchungaji wako, kiongozi wako wa kiroho ndio picha ya karibu sana kujua uko sahihi au hauko sahihi, mchungaji wako. Ndio maana tunaambiwaga kule katika Biblia, washirikisheni wakufunzi wenu mema yote. Unamshirikisha mkufunzi wako, kuna 1, 2, 3. Kwa kuwa duniani huwezi kuishi bila mfuniko, bila mwamvuli. Lazima uwe na mwamvuli hivi. Kuna mahali unaobey, unatii kwamba huyu akisema ni baba, huyu akisema huyu. Maana maandiko yanasema imewapasa nyinyi kuishi kwa maarifa, kwa sababu kwa akili, kwa moyo tunapata hisia. Katika mambo ya vyombo vya dola vya ulinzi na usalama kuna kitu anakiita intelligentsia. Wanasema taarifa za yaani kwa lugha rahisi taarifa za kihisia. Hisia zinasema hivi, leo hakuna usalama, kwa hiyo wananchi msitoke nje. Japo wanarefusha intelligentsia, lakini ni hisia. Sasa zile hisia zile hawazifanyii kazi, wanazihamishia kwenye kufikiri, kwenye akili. Moyo unazalisha hisia, lakini akili zinatoa maamuzi. Akili zinatoa maamuzi. Akili zinatoa nini? Maamuzi. Duniani watu wote ambao wanatumia hisia, na ndio maana unaona wanawake ni rahisi sana kupotea na wanaume wagumu sana kuamini. Kwa kuwa wanawake wote duniani wote pamoja na mama yangu na mama yako, mara nyingi hutumiaga hisia kufikiri na kuamua. Lakini wanaume ndio maana wagumu kuamini na ni wagumu kuwa wachawi, kwa sababu wao wanatumia kufikiri, wanafikiri kwanza ndio wanaamua. Mwanamke anahisi kwanza ndio anaamua. Kila mtu anajua. Siku moja wavamie mwanamke na mwanaume, wavamie. Sema hiyo hana habari. Alafu wote waulize, wewe umeona nini? Ghafla. Mwanamke anaona nimeona maua, miti, watu. Ataishia hapo, wanyama, ndege wazuri. Ah, mwanaume, wewe umeona nini? Kama nimeona chuma, Mawe, magari, nini. Hawafananagi hawa hata kidogo. Na mbaya ndio maana mpaka leo wanawake na wanaume bado hawajaelewana. Mpaka leo hawaelewanagi, mpaka leo hawajaelewana. Wanaume hawajaelewa wanawake na wanawake hawajaelewa wanaume. Mpaka leo. Sababu zile hisia zao huwa hazikutani. Kukutana hivi inachukua muda mrefu sana. Uzuri wa mwanamke rahisi kuwa mchawi, maana ana hisia, na rahisi kuwa mtu wa Mungu. Mwanaume ngumu sana kuwa mtu wa Mungu, sababu anafikiri. Na Mungu ukitumia akili kumpata ngumu kweli, maana yuko juu ya kufikiri na akili zako. Anafanya mambo ambayo akili hazikubali. Na ndio maana hawa Mungu aliwaumba pamoja ili wasaidiane. Huyu akitumia hisia kuamua, ampasie mwenzake afikiri kuamua. Hao wakishirikiana, maamuzi yao huwa bam bam. Sasa linda sana, usitoke nje ya reli. Usitoke nje ya reli. Mwambie mwenzako kwenye kampuni hii sikuja kutafuta kwa marafiki, ni kuja kufanya kazi. Tafadhali. Kwa muda mwingi sana tutumie kufanya kazi. Muda mchache tutumie kuzungumza. Na mazungumzo yetu yawe na mipaka, sana sana yalenge kile ambacho kimetukutanisha. Ukifanya hivyo utakuwa na marafiki kila tawi. Katika siasa una rafiki, kwa hiyo mnaongea mambo ya siasa. Katika uchumi una rafiki, kule mnaongea mambo ya uchumi. Katika kilimo una rafiki, kule mnaongea mambo ya kilimo. Katika mambo ya ujenzi una rafiki, mnaongea mambo ya ujenzi. Rafiki wako wa ujenzi usimruhusu aongee mambo ya siasa. Sio kilichotukutanisha. Sio kilichotukutanisha. Juzi tangu Jumanne nimepokea mtu mmoja, yeye ni kaka yangu, toka yeye nafuata mimi. Anawahadisia watoto wangu, maana yuko nyumbani. Anamwambia baba yenu huyu maisha yake yote huwa haongeagi na watu, anaongea na ng'ombe tu. Kule kwetu kwa muda wote aidha anaangalia ng'ombe au mashamba yake au nini, haongeagi na watu maisha yake yote. Hata kuongea huku ni uchungaji tu umemchangamsha. Yeye ni mtu anakaa peke yake tu. Sasa jamaa bado anadisia, baba nasikia tu wewe ulikuwa uongee na watu kabisa. Nikamwambia kwa leo mimi naongea na nani? Unaona una rafiki anakuja kwangu hapa. Baba rafiki huyu ndio rafiki mzee upako. Nani huyu? Mzee upako utamkuta kijiwe gani kwamba anakwenda sijui mahali kwa mtu tupige hadithi tu, wapi huko? Nyumba ya nani naingia? Mzee upako amekuja kutembelea tu. Nyumba gani hiyo? Haijatoka, haijakutokea na haitatokea. Ikija nyumbani kwako kuna habari, kuna issue imenileta. Sijagi tu bwana wewe Simba na Yanga, hakuna, haitatokea na haijawahi kutokea hata siku moja. Kuna agenda. Na tukimaliza nakwambia kwa heri, usiku mwema. Twende kwenye utekelezaji. So upako hutamkuta kokote kule zaidi ya kanisani kwake na nyumbani kwake. Lakini 90% yupo kanisani kwake. Muda mkubwa anautumia kanisani kwake. 90% ya muda wake wote unaishia kanisani kwake. Na marafiki wengi sana, wengi sana. Kwa umri wangu na marafiki wengi sana. Hata jana Jumanne nilikuwa na ahadi na mchungaji Mwanjala wa Sinza. Ameniomba niende nimtembelee. Nikafanya dhambi ya uongo, nitakuja. Sikwenda na namba yake nikaiblock. Maana najua siwezi kwenda. Akinipigia nitasema uongo mwingine. Pale nilikuwa nafikiria sasa nitafanyaje? Hata leo nikabidi niombe company, nimpigie simu mchungaji mwingine anaitwa Andulile. Andulile na fulani twende kwa Mwanjala nisindikize. Maana najua nikifika pale ndio cha kuongea, tutakuwa sasa tunaangana pua tu.
Sina cha kuongea, kwa tukiwa watatu hivi afadhali nitakuwa nawasukumia wengine. Mimi nitakuwa nacheka tu. Kweli kweli. Basi muda umeenda bwana Mwanjala, mimi naenda. Faida yake ipi? Faida yake ni ngumu sana kuniondoa kwenye reli. Huwezi kukamata moyo wangu hata ufanyaje. Kwa sababu huwezi kukamata moyo wa mtu kama haufahamu. Utafikiri mzee upako anaimba imba hapa ndivyo alivyo, sivyo? Na mili 8. Nikiwa hapa fahamu. Naimba. Lakini nikitoka hapa na mili 8. Navaa mwili mwingine. Nikija hapa mwili mwingine. Hiyo imenisaidia. Kwa miaka yangu yote sijahama kwenye reli hata siku moja. Ningetamani hata wewe, hata katika mambo kule watu wakitafuta watu makini, hata katika ofisi yako, katika mambo ya nchi, wanasema tafute mtu ambaye hana makundi. Mtu ambaye hana makundi maana atatunza siri. Kazi zote muhimu wanapeleka watu ambao hana makundi. Humkuti na yule na yule na yule, humkuti anacheka cheka tu ovyo, huyu atatuharibia, huyu mumpe kazi ya kupokea tu kule wageni, au kazi awe msemaji wa chama au msemaji wa nini. Lakini watu makini, sasa huyu hana makundi huyu. Na mimi nashangaa, huwa mnataka nini? Huwa mnataka faraja ya muda tu. Faraja kubwa unaipata ukiwa peke yako. Itakusaidia kuishi kama wewe. Hata maandiko yanasema kwa jirani yako nenda kwa kiasi. Ukienda kwa yeye kila siku ya kusema anaisha, anakukinai mambo mliongea jana umeongea haya, mwisho mtaka kusogea sogoa, mtaanza na uongo. Nenda kwa kiasi, akukumbuke, bwana nimekumisi, uko wapi? Akuone wa gharama, akuone wa thamani wewe. Mtu muhimu, kuwa mtu muhimu unajifinyanga mwenyewe. Na kwa mtu wa kawaida unajifinyanga mwenyewe. Aina ya maisha unaoishi. Usijipretend, usijimwambafai. Itakulinda hiyo, watu wasikutoe kwenye reli. Watu wote wanazuoni wote wanakiri kwamba watu ambao wamefanikiwa kuondolewa kwenye reli ni wenye marafiki. Kuwa na marafiki ni jambo jema. Huwezi kuishi kama kisiwa. Lakini kila kitu Biblia inasema uwe na kiasi. Baba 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 huyo si baba bana, baba baba huyo baba baba. Haya bana, huwezi kupata kwa nabii wote. Hapa nikaanza kutabiri. Sikiliza, hakuna maombi bila wajibu. Na nakwambia. Hakuna maombi bila wajibu. Hakuna utendaji kazi wa Mungu Baba bila kuwajibika. Haijawahi kutokea na haitatokea. Na ndio maana ili ifanyike miujiza ya Mungu lazima vikao vikae za watu wenye ujuzi, wazoefu, wanazuoni hasa waliobobea katika maandiko, waseme jambo hili kweli nahitaji muujiza. Sio hukumu tu ambao mnahukumu kumnasukana nywele. Hapa inataka muujiza mpaka Mungu ajiridhishe. Kwa kuwa Mungu alivyokuumba wewe alisema bayana, nchi nimewapeni, mwende mkaitawale, mwende mkaimiliki. Lakini ili wazalie mazao lazima muilime, lazima muwajibike. Ili muweze kuwa matajiri lazima mtimize wajibu. Mpaka niteremshe mana jangwani nijiridhishe kwamba hapa kushamana ni lazima, hapa nahitaji maana, hakuna namna. Tuko jangwani, hakuna mvua, hatuna majembe, hakuna kilimo. Na huwezi kuangusha mti bila mti.
Haiwezekani. Labda sasa hivi sasa kuna mashine zile. Lakini ili uangushe mti unahitaji shoka, unahitaji mti mwingine. Narudia, huwezi kuangusha mti bila mti. Kinachoangusha mti ni shoka. Shoka ni mti. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia mafanikio bila kuwajibika. Hakuna. Kuna mahala Mungu hata ukimwambia ingilia kati, wala uombi siku tatu, naomba dakika 5 tu, Baba wa mbinguni, ingilia kati. Ingilia kati. Huyu mtoto ametanguliza miguu kwenye kuzaliwa, hawezi kuzaliwa huyu Mungu. Labda huyu mama afanyie operation. Mawili, aidha Mungu ingilie kati au huyu mama afanyie operation. Hayo tu. Hapo ndio Mungu hujaga. Sio Mungu ingilia kati, huyu mama ajifungue salama. Uko wapi? Niko nyumbani mzee upako. Ha, wapi? Niko nyumbani nasikia uchungu. Wapi? Niko nyumbani. Sasa nitakuombea. Huku muona sasa shenzi we. Si hekima sikwambie, shenzi wewe, pumbavu. Huko sasa pole sana. Huko pumbavu. Ndio. Labda kama mazingira hayakuruhusu, hakuna hospitali iko mbali, kuna usafiri wa jirani. Ndio maana katika maandiko Mungu amedokeza kule, sitembei na wajinga. Na Mungu ni mwema, hakutuacha hivi tu. Akasema ili muwe na maarifa, kuna mahali nimehifadhi maarifa, mwende mtayakuta huko. Akamwambia Musa, andika, waambie Wayahudi, sitembei na wajinga. Kuna mahala nimeweka maarifa kwa makuhani, waende kwa makuhani, watayakuta maarifa. Hayo maarifa watayabeba, wakiyabeba na kuyatafakari watastawi sana. Haleluya! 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 Na hii ukifahamu itakusaidia sana. Ndio maana tunaomba Mungu tembea na sisi, sio Mungu tembea. Maana sisi tunatembea, basi Mungu na wewe tembea na sisi. Mtu kama mimi rahisi Mungu nitendea miujiza, kwa sababu mimi tayari nina maarifa. Najua ukinisumbua na kupeleka polisi. Siombi, nitaomba baadaye tu. Mungu hii kesi hii mshinde, maana amedhulumu hela yangu. Hapo Mungu ananielewa. Huyu amenidhulumu, Mungu anampeleka polisi. Maana vyombo polisi ni Mungu alimwambia Musa, muwe na watu ambao wanasimamia sheria, Torati isimamiwe na majeshi. Ruben, Manase na kabila la Gad, hawa watakuwa ni wasimamizi wa sheria Torati. Asiyetekeleza Torati, hawa ndio watamwadibisha. Wataenda mipaka ya nchi, lakini hawa watasimamia sheria. Na mtu ambaye sheria ataitafsiri ni Walawi na makuhani. Kwa hiyo Mungu akaunda hata taratibu za kushtakiana. Akasema wakigombana huko wasiamue huko, wasichukue sheria mikononi. Sasa wataondoka huko, watakwenda kwa Walawi na makuhani, wale ambao wanatunza sheria. Wale ndio watawaambia kwa kosa hili huyu apigwe mawe mpaka kufa. Wasiuane kienyeji. Mungu yuko smart sana. Kwa hiyo wewe usizani mtu amevamia uwanja wako kumpeleka serikali ya mtaa ni kimwili, ndio kiroho hasa. Kwa mkono wa kulia na wa kushoto unaambia Mungu Baba, nakwenda serikali ya mtaa, naomba ukanipe kibali kwa mtendaji kata.
Hapo ndio Mungu anakuelewa. Nikifika pale niwe na kibali, nyota yangu ikang'ae, bahati nitangulie, nimkute mtendaji kata, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Hapo ndio Mungu anakuelewa. Huyu mshenzi amegonga gari yangu, hapa ananijibu ovyo, na gari yangu ina bima na mimi nina leseni. Subiri traffic. Wewe samee, hakuna. Pumbavu. Traffic waje hapa. Usianze mimi mtu wa Mungu nasamehe, namwachia Bwana, namwachia Bwana. Wewe mjinga mkubwa. Ukipeleka polisi ndio mwachia Bwana. Ila ungemrudishia pale, ndio nguo kimwili. Kwa umegonga gari yangu na mimi nagonga, hapo ndio kimwili. Kumpeleka traffic ndio mwachia Bwana, umeachia mfumo wa Mungu utawale. Halo. Halo. Umeachia mfumo wa Mungu utawale. Bwana asifiwe. Hapo ndio unakwenda na Jumapili madhabahuni na kesi jamani mahakamani ya shamba, naomba mchungaji uniombe. Sasa Mungu alivyo, akikusikia uko na yeye, yule jamaa kesi kila kiingia, kila kifungu kina mtwanga yeye. Kila hakimu hata akimtazama tu sura yake tayari umelipaka majivu kwa maombi. Sasa lakini wewe unakaa mkorofi wewe. Hakimu hapana, huyu ndio mkorofi. Wewe umekunywa maji ya upako na mafuta ya upako. Hakimu anakuona anaona haki ile moyoni inang'aa namna. Wewe ni mkorofi. Hapana hakimu, asubiri, tajua tu. Tajua tu. Kesi iendelee. Lakini wewe korofi wewe. Hakuna muujiza bila wajibu. Hakuna muujiza bila wajibu. Sasa mimi kwa mfano wa mimi ambaye ni mkufunzi wako. Kwa mfano juzi mwaka huu nilikuwa na gari yangu moja na ikarabati kwa milioni 5. Yule fundi nilimsainisha kila kona, nikambana kwa kila kona. Muda alionipa nisema saini hapa. Nikaangalia sasa gari nitaka kukarabati iwe kama hii, sasa kama saini hapa. Na ukishindwa hatua za sheria zichukuliwe, sasa saini hapa. Gari kaenda kule, akanipiga chenga siku ya kwanza, wiki mbili si nimefiwa na baba na mama, sipo. Sikumwachia baadaye. Nikainua simu kwa OCD wa Kibamba. Eh bwana, kuna mtu kajipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Unaweza kusema ndio uchungaji, mbona kama kimwili? Hiyo ndio Torati na manabii. Kimwili vita vyetu sio juu ya nyama na damu, ni vya rohoni. Kumpiga ngumi kunaye kwa sababu umechukua gari yangu, hela zangu, na mimi nachukua TV yako. Hiyo ndio kimwili. Kumpeleka mapolisi, hiyo ndio Torati na manabii. Huyo ndio Yesu wa Galilaya, aliweka mfumo wa kushtakiana. Maandiko yanasema hata kwenu kanisani ukitokea mzozo mliambie kanisa. Utaratibu wa maamuzi na hukumu Mungu aliuweka wazi. Akutokea akasema akafunga. Msaidizi wake tukamkuta. Mimi haitoki gari wala chochote. Mimi hata jinani. Bala. Polisi wakamkamata bwana ndani. Siku ya kwanza. Yule akapiga simu. Wewe ni baba mchungaji. Sisi ni vijana wako baba mchungaji. Naomba tusamehe za pumbavu. Mzee wako sio mimi. Ukinisikia rafiki sijaokoka. Lakini sasa najua kwa sababu pumbavu sio tusi, ni kwamba wewe ni pumbavu tu. Wote ni tusi sio tusi. Pumbavu sio tusi. Mna lolote neno la ila litumie mahali sawa. Pumbavu wewe. Pumbavu wewe, pumbavu. Shenzi sana wewe. Shenzi sio tusi, kiandiko kwamba pagani. Shenzi maana ni mpagani usiamini Mungu. Mbwa wewe, sio tusi. Hata Yesu alimuita Yohana Herode mbwa, mbwea. Na Paulo naye wapiga injili aliwaita nao ni mbwa wale. Kasome Biblia vizuri. Baba mchungaji, tusamee wapi? Nikakata simu yangu. Yule yuko ndani. Ta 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 ta. Askari akasema huyu wewe unashika na wahalifu wewe. Yule aliyechukua na mchungaji na gari yake mpaka apatikane. Mzee Huruma nihurumie. Kaja mke wake, mchungaji amekaa siku ya tatu leo, sema hamna. Wakamatika wote, wakamatwa pale na askari, kwa sababu wake wakao upande wangu, wakasaini upya. Mtaje kwa siku tatu, wakasaini chini ya mtoto wa bunduki, gari wanatengeneza chini ya ulinzi. Walichapulisha baada ya siku 4 tu gari iko hapa. Baadaye tukawa marafiki. Sasa mzee Upako, zile stika atazipata, watashinda. Nikamwambia zipo, nikapa na stika watashindana. Watashinda. Wakaondoka na stika kibambe. Nikawapa na gari ya pili, na mkatengeneza na hii, mwende mkatengeneza hii, mwende huko. Hakuna maombi bila wajibu. Mungu anasema yuko mbali, yuko jirani sana, lakini ndani ya mfumo wake. Nje ya mfumo wake utasubiri sana. Anasema mimi ni Mungu nisiye mbali, niko karibu. Mimi nimeona wahubiri wakubwa wanakufa kwa asma, ambao Mungu aliwatumia kwa kuponya watu. Mungu namshangaa kweli kweli. Na mmeomba na kuomba, yeye mwenyewe ni mhubiri mkubwa, mchungaji ana upako kupita kawaida. Asma inamuua. Moses Kulola alikufa vumbi lijaa kwenye mapafu, walishindwa kuitoa. Ni mtu ambaye alikuwa akisema wale walemavu simama, wanasimama tangu ujana wake, lakini alikufa kwa mapafu yameharibika. Na baki kusemaga Mungu wewe nafsi iliyojificha. Huo ukaribu ambao unausema ni wachache watakugusa. Ni wachache watakugusa. Nje mpango yake na mapenzi yake, yuko mbali, hafasumbuki na kufuru. Hata ukimkufuru kwamba mimi hakuna Mungu. Wiki hii kidogo kidogo nifanye dhambi kutokuamini. Nikiweka ile hivi shilingi 10,000 naibiwa. Zinabaki 3,000. Mara 4. Nikahisi chuma ulete. Nikasema, yaani upako wote huu bado chuma ulete anakuja kuchukua, basi anza kuniua hawa. Yaani upako wote huu bado chuma ulete anakuja tu. Nimepata sana. Jana usiku saa 7 akawaambia wale kwenye kikao pale, bwana mimi najua huyu shetani hata nimkufuru Mungu, lakini mimi sikufuru. Kwanza kuhusu haya chuma ulete, naambia Mungu wangu pumzika huko huko. Wala usije Mungu, hawa saizi yangu. Na hii fedha waliochukua chuma ulete wataleta na riba juu. Saa 9 usiku nikaingia hapa. Saa 11 jogoo anawika, akili kanijia. Nikapiga mahesabu, nikafuatilia, nikagundua sio chuma ulete. Mtoto wangu Mishaeli ameniibia. Ningekufuru juzi kwamba chuma ulete, Mungu ameniacha, kwani Mungu hayupo? Si, lakini baadaye maji yamefika shingoni, hela ndo zimeenda karibu zote. Roho inaniambia hakuna, wewe una upako, umeishiwa upako ulionao zamani. Sema hakuna. Kwanza Mungu baki huko huko. Hawa chuma ulete size yangu. Wala Mungu usije. Haiwezekani mimi kama wamechukua chuma ulete watarudisha na riba. Mungu usisubutu kumkufuru, wala Mungu usimshirikishe na tabu zako, kwamba kwa sababu una tabu si Mungu hayuko, unajidanganya bure tu. Mimi na wewe ni mavumbi tu, tupo leo kesho hatupo. Mungu hababaiki. Soma Biblia vizuri, soma Biblia. Mungu hata ukimkufuru useme hayuko, hababaiki, hatengenezwi na utashi wako. Ili kuwepo ategemee utashi wangu wala wa kwako. Yupo tu, anajitegemea. Anajitegemea. Tena hana majuto. Mifumo yake aliyoiweka kuwasaidia binadamu kwayo hajuti. Hata Wajapani wasiomwamini, hata Wachina wasiomwamini, anawapa upepo, baridi na ocean, japo hawamwamini. Utamchezea huyu? Huyu sio kumtania. Huyu sio kumtania.
Leo majira ya saa 8 mchana nimeomba Baba wa mbinguni. Sisemi tu ningekuwa wapi bila wewe. Nasema hivi, bila wewe nitakuwa vipi? Nitakuwa ovyo ovyo bila wewe. Wewe kwangu sio kila kitu. Wewe kwangu ni kila kitu, ni zaidi ya kila kitu. Sina ujanja. Nimenasa kwa Yesu. Na wala sijuti. Nafurahia maisha sana ya kuishi pamoja na Yesu. Nafurahia sana. Kila wakati ninapoukosa, ninapoumisi uwepo wake, napoteza ujasiri. Napoteza ujasiri.